Nipone.
Wewe ni Bwana ponya, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji,
Ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana ponyaji.
Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana uniponyaye. Wewe ni Bwana ponyaji. Ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana ponyaji.
Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana
uniponyaye,
uniponyaye. Wewe ni Bwana ponyaji. Ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana ponyaji.
Wewe ni Roho,
wewe ni Roho uniponyaye. Wewe ni Roho ponyaji. Ulituma neno lako nipone. Wewe ni Roho ponyaji. Raba karaba shanda raba kakoro. Raba karaba shanda raba kakoro kakoro sike karaba. Raka koro sike raka koro sike karaba koro. Raka koro kakoro shanda kakoro sike. Raka koro sike.
Kama unasikia maumivu ya aina yoyote mahali popote, kuna nguvu za Mungu hapa kwa ajili ya kuondoa hiyo maumivu. Simama mahali ulipo, una maumivu, unaumwa kichwa, mradi kuna maumivu, pain, una maumivu kwenye mwili wako mahali popote, au kuna mtu umemwacha nyumbani ana maumivu, weka mkono wako mahali maumivu yanatokea. Raba shakroboko. Raba karaba shakro. Raba ka. Paka huko kwenye TV, paka huko kwenye radio, paka huko kwenye YouTube, popote pale unapotufuatilia kwa njia ya simu, ya kompyuta, ya TV, mahali popote pale unapotufuatilia, hakuna umbali katika maombi. Una maumivu, Mungu yuko tayari kwa ajili ya kukuondolea hayo maumivu sahi na wakati huu. Raba shakorobo korisiki. Wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa sababu pale msalabani ulichukua madhaifu yetu, ulichukua na maumivu yetu ili tupokee uponyaji kutoka kwako. Ulichukua maumivu yetu ili tupokee uponyaji kutoka kwako na kutuondolea hayo maumivu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia watoto wako walioko mahali hapa katika uwanja huu, e Bwana, na wale ambao tumeungana nao mahali popote walipo katika dunia hii, katika ulimwengu, nchi tofauti tofauti, na walioko katika Nchi, e Bwana, nje ya uwanja huu, mahali popote pale walipo, lakini wana maumivu na wanahitaji waondolee hayo maumivu sasa wakati huu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka tuliyopewa na uliotupa katika jina lako, e Bwana, jina lenye uwezo, lenye nguvu, lenye mamlaka ndani yake, katika jina la Yesu, jina la Yesu ambalo ndani yake lina uponyaji, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuamuru roho ya maumivu uliyekaa kwenye kiungo cha mwili huo, sasa ninakufunga, sasa ninakufunga roho ya maumivu na kukuamuru toka katika jina, toka katika jina, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka. Unyamaze na kuondoka, nyamaza na kuondoka, maumivu nyamaza na kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maumivu ya shingo, maumivu ya shingo, katika shingo, hayo maumivu yananyamaza na kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Maumivu ya mifupa, maumivu ya mifupa, maumivu ya mifupa, maumivu ya mifupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakunyamazisha sasa na kukuamuru ondoka katika hiyo mifupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maumivu kwenye jicho lako la kushoto, maumivu toka katika jina la Yesu, achia hilo jicho sasa katika jina la Yesu Kristo. Maumivu katika sikio la kulia katika jina la Yesu, maumivu hayo ninakuamuru toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maumivu ya kichwa toka, nyamaza na kuondoka, nyamaza na kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Maumivu ya bega lako la kushoto na bega lako la kulia, hayo maumivu yanatoweka sasa. Maumivu ya mgongo, maumivu ya mgongo, maumivu ya mgongo, maumivu ya mgongo, ninakunyamazisha sasa na kukuamuru toka, achia huo mgongo sasa, achia huo mgongo sasa katika jina la Yesu. Maumivu ya misuli, maumivu ya misuli, kwa jina la Yesu ninakuamuru nyamaza na upate kuondoka sasa. Achia hiyo misuli, achia hiyo misuli, achia hiyo misuli, achia hiyo misuli katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Maumivu hayo ulio nayo kwenye kifua yanaondoka, hayo maumivu kwenye kifua yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu kwenye kifua, nyamaza, toweka, nyamaza, toweka, nyamaza, toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu kwenye goti lake, maumivu yanatoweka sasa, yanatoweka sasa, yanatoweka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Mlete huyo hapo, kama kuna mtu amedondoka mlete katika jina la Yesu Kristo. Taja eneo, taja eneo ambalo unasumbuliwa na maumivu, na kama bado yapo, endelea kuomba kwa dakika hizi kidogo, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya maumivu toka, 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 achia, achia mwili wake sasa, achia mwili wake, funguka, uwe huru sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaomba na kila chanzo, na kila chanzo cha hayo maumivu kipate kuondoka, kipate kuondoka, kipate kuondoka, kipate kuondoka. Muujiza wako e Bwana wa uumbaji upite katika kiungo chake, katika mwili wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo, toka ndani yake, toka, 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 funguka, uwe huru sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila chanzo cha hayo maumivu kipate kuondoka ndani yako katika jina la Yesu. Kipokee uponyaji ulipoumia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu, nguvu zako ziatamie watoto wako walioko hapo, walioko kule nyumbani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maumivu ninakuamuru toeka, toka, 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 roho ya maumivu toka, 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 funguka, uwe huru na hayo maumivu ya nyamaze na kutoweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyanyua mikono yako juu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wako, kwa ajili ya muujiza huu ambao Mungu amekutendea, Mungu amekutendea, Mungu amekutendea, Mungu amekutendea. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uponyaji wako. Tunakusifu na kukutukuza na kukuabudu kwa sababu wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kila
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Samia anazidi grow, ina maana anafanya kazi, anaidrive hii TZ, haigizi kama jirani. Miradi ya maendeleo ametekeleza kwa kiwango, wote tunajua Samia ndio mpango. Vituo vya afya nchi nzima, kina mama wanaringa, ndege 11, utalii umekuwa. Samia ni soja kusonga mbele, tumeamua. Jamani, inatosha. Weka mikono juu Ruangwa oye! CCM oye!
sadaka ya leo, wakati wenzetu, Bwana Mungu nashangaa, Bwana Mungu nashangaa.
Bwana Mungu, nashangaa
Kabisa niki makama vilivyo
nyota ngurumo,
chota guru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
Bwana Mungu,
Bwana
nashangaa kabisa
nikitazama kama vilivyo
nyota ngurumo,
nyota ngurumo
vitu vingi vyote
viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
Yesu Mwokozi,
Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Wakati tulipokuwa tunaimba huu wimbo, niliona kitu kwenye kitovu cha mtu kikizunguka, kikizunguka na kupotea, kikizunguka na kupotea. Pepo la kurithi, pepo la kurithi, toka! Tunakata huo uhalali, tunakata na kuondoa huo uhalali wa kuhamisha maumivu kutoka kizazi na kizazi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakata kwa damu ya Yesu, tunakata kwa damu ya Yesu huo mnyororo, huo mnyororo na huo urithi wa maumivu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya inayoondoa agano la kwanza na adhabu inayotoka kwenye agano la kwanza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Funguka uwe huru, funguka uwe huru, funguka uwe huru, funguka uwe huru. Sogeza hapa. Raba korobo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tumefuta, tumeondoa, tumefuta, tumeondoa kwa damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya kila urithi wa maumivu. Toeka, achia maisha yake, achia, toka kwenye hicho kitovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia kitovu chake, achia kitovu chake. Tunakata kwa damu ya Yesu Kristo kila roho ya maumivu ya kurithi. Toka, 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 achia kitovu chake kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru sasa, uwe huru sasa. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mungu awabariki sana, pate nafasi ya kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni siku ya tatu, ni siku ya tatu. Kichwa cha somo ni kile kile, maombi ya toba yanayorejesha ulichopoteza. Maombi ya toba yanayorejesha ulichopoteza. Matendo ya Mitume ile sura ya tatu, sura ya tatu mstari ule wa 19. Matendo ya Mitume 3:19. Biblia inasema, Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Lengo ambalo tumekuwa nalo ni kutafuta kujifunza namna ya kutumia toba inayorejesha tulichokipoteza, inayorejesha kile tulichopoteza. Funga macho yako tuombe. Wewe ni Mungu uliye hai, bila wewe hatuoni, tunakuwa vipofu. Tunaomba msaada wako, tufunulie e Bwana macho yetu ya ndani yaone unachotaka tuone siku ya leo tena katika hii mistari, katika hili somo. E Bwana, bila msaada wako akili zetu haziwezi kutusaidia kuelewa neno lako na andiko lako ambalo unalotupa kwa siku. Nasi tunahitaji msaada wako tupate kuelewa na maandiko, kama vile ulivyowavuvia wale wanafunzi wako, ukawavuvia wapate kuelewa na maandiko, ukavuvia akili zao, ukaachilia Roho wako ambaye aliondoa utando wa giza, hali ambayo inamfanya mtu asielewe maandiko anaposoma. Mungu, ipate kuondoka. Tunahitaji msaada wako. E Mungu, tunapopita kwenye maandiko, hatua zetu katika mioyo yetu ziongozwe na wewe, ili tunapokanyaga tukanyage mahali unapotaka tukanyage, ili e Bwana tupate maarifa yale ambayo unataka tupate katika nyakati hizi. E Bwana, jana sio leo na kesho sio leo. Ule upako uliotenga kwa ajili ya leo, e Bwana, usiuzuie, achilia kwa ajili yetu. Usiuzuie e Bwana, tupate msaada kutoka kwako, pamoja na madhaifu yote tulio nayo. Wewe ni mwingi wa rehema, tuhurumie jinsi inavyokupendeza e Bwana, tupate tu kile ambacho unataka tupate, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekuwa tukiangalia hapa kilichoko ndani ya maombi ya toba zaidi ya kusamehewa. Kwa hiyo kama umekuwa ukifuatilia popote pale ulipo, umegundua ya kwamba unaposoma mistari iliyoandikwa juu ya toba, lazima usome vizuri. Mara nyingi inabeba kitu zaidi ya kimoja, viwili, vitatu, vinne, ni vyako chini ya roho ile ya toba ambayo unaenda nayo mbele za Bwana. Unahitaji tu kujua ule mstari umeandikwaje ili uweze kupata kile ambacho Mungu anataka upate. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie kitu kingine kwenye huo mstari, nayo ni maombi ya toba yanayorejesha udhihirisho. Maombi ya toba yanayorejesha udhihirisho wa roho wa uwepo wa Mungu katika nyakati zako. Maombi ya toba yanayorejesha udhihirisho wa roho wa uwepo wa Mungu katika nyakati zako, katika nyakati zako, katika nyakati zako. Maombi ya toba yanayorejesha udhihirisho wa roho wa uwepo wa Mungu katika nyakati zako. Yako mambo matatu ambayo nataka kuzungumza leo juu ya jambo hili, na ndani yake kuna vitu kadhaa. Jambo la kwanza, nyakati zina uwezo wa kubeba. Nyakati zina uwezo wa kubeba roho wa uwepo wa Mungu kwa ajili ya mtu. Nyakati zina uwezo wa kubeba Roho wa uwepo wa Mungu kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya mtu. Nyakati zina uwezo wa kubeba roho wa uwepo wa Mungu kwa ajili ya mtu. Ile Matendo 3 mstari wa 19, Matendo 3 mstari wa 19 inasema tubuni basi mrejee. Kwa hiyo ni toba ambayo ndani yake pia imebeba kitu cha kurejeshwa. Mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Angalia kipengele kinachofuata. Zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Maana yake kwa udhihirisho wa Bwana zipate kuja nyakati. Kwa hiyo Bwana anapokuja, akafsiri haji kwanza kwa yule mtu anayetubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inategemea mstari unaokwenda nao. Daka vizuri, hii itakusaidia. Zipate kuja nyakati, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana. Ule udhihirisho, ule urejesho unakuja na nyakati. Nyakati ni kibebeo, nyakati ni kibebeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapotubu lazima utubu kwa imani. Unapotubu kwa imani lazima uwe na kitu unachokitarajia Mungu akufanyie kutokana na hiyo toba. Na ili uwe na imani, toba yako lazima isimame katika neno ambalo Mungu ameruhuishwa kwa ajili ya toba yako. Na kwa sababu hiyo, tunapofuatilia somo la urejesho kutokana na toba, tizama kwa undani. Sio kwamba Mungu hakusikii, sio kwamba Mungu hakusamehe, anafuta dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kile ambacho amebeba, kimojawapo kikubwa ni zipate kuja nyakati ambazo Mungu anaweka uwepo wake ndani ya nyakati kwa ajili ya yule mtu anayetubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Zaburi ya 110 mstari wa 3. Zaburi ya 110 mstari wa 3. Zaburi ya 110 mstari wa 3. Inasema hivi: watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uweza wako. Siku ya uweza wako wanajitoa kwa hiari. Uwezo unaowasukuma kujitoa kwa hiari uko wapi? Uko ndani ya siku. Siku ni kati ya mkusanyiko wa nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaposema hizi ni siku au nyakati za uovu, maana yake siku au nyakati zimebeba uovu. Nyakati zina uwezo wa kubeba roho. Sasa hapa ninakuonyesha roho wa Mungu anaweza akabebwa kwenye nyakati, kwenye nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nizungumze kwa lugha nyingine ambayo unaweza ukaelewa. Luka 5 mstari wa 17 unatuonyesha ya kwamba uwezo wa Bwana unaweza kudhihirika kwenye eneo, ndani ya nyumba, kwenye eneo.
Hiyo ni Luka 5:17. Biblia inasema Yesu alikuweko mahali akifundisha, alikuweko na Mafarisayo na watu wengine wengi wametoka sehemu mbalimbali mpaka Galilaya, wanamsikiliza mafundisho. Na maandiko yanasema hivi, na uwepo wa Bwana ulikuweko mahali pale apate kuponya. Angalia jinsi inavyotenganisha. Yesu yupo, alafu inazungumza juu ya uwepo wake kuwepo ili aponye. Anachozungumzia hapa sio swala tu la Yesu kuwepo, swala ni kwamba yuko katika mazingira ya namna gani. Kuna uwepo wake uko mahali pale ili apate kuponya. Kwa hiyo umekaa kwenye eneo, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu soma kitabu cha Isaya 32 mstari ule wa 15 na wa 16. Wa 15 na wa 16. Anasema hivi, hata Roho atakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Ule mstari wa 16 inasema, ndipo hukumu itakaa katika jangwa na haki itakaa katika shamba lizaalo sana. Anazungumza kitu gani hapa? Ukiendelea huku juu ukafuatilia unaweza kusoma. Mimi nataka nikuonyeshe Roho aliposhuka kutoka juu. Angalia mahali alikoenda. Alienda kwenye jangwa. Alipofika kwenye jangwa akaatamia. Hata jangwa, inaposema hata jangwa, maana yake Roho alikaa juu ya jangwa mpaka jangwa, hata jangwa, mpaka jangwa lilipogeuka kwa shamba lizaalo sana. Kwa hiyo inamaanisha yule Roho amekaa juu ya jangwa, kazi yake ni kulifanya lizae sana. Anaatamia hapo, anaatamia hapo. Na unajua hivi vitu vingine sijajua wale ambao mmeokoka mkiwa wadogo au mmekuwa wakubwa na hamkupita kwenye kashikashi ya kuishi kwenye ufalme wa giza, mnaweza msielewe vitu vingine. Mnaweza msielewe vitu vingine. Unaweza usielewe kwa nini mvua inaweza ikanyesha hapa isinyeshe pale, ikanyesha hapa isinyeshe pale. Unaweza usielewe ni kwa nini Wayahudi wakikanyaga kwenye ardhi, unaona ni mchanga, lakini wanalima ndizi na migomba inastawi, huku wachache sana watalima migomba kwenye mchanga. Israeli wanalima. Tofauti yake sio mchanga, tofauti yake ni roho ipi imefunika lile shamba, ni roho ipi imefunika ule mchanga. Na wale walioko juu yake wanaelewa kwamba huu sio mchanga, kuna kitu ambacho Mungu atatusaidia, mchanga uwepo au usiwepo, tutalima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko utagundua ya kwamba palipo na jangwa pana hukumu. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Hakuna mahali Mungu aliumba jangwa. Kwenye zile siku sita alizokuwa naumba, jangwa alikuumbwa, ni matokeo ya adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni vizuri uweze kuelewa hili.
Angalia Waefeso 5 mstari wa 18. Waefeso 5:18 inazungumza juu ya kwamba msilewe vinyo ambamo kuna ufisadi, bali mjazwe Roho. Anazungumza na watu. Kwa hiyo Roho anaweza akaingia ndani ya mtu akajaa ndani, kama vile ambavyo anaweza kukaa kwenye nyumba akajaa, kama vile ambavyo anaweza akakaa juu ya shamba akakaa, na anaweza kukaa ndani ya nyakati. Tunapozungumza juu ya kujaa, hatuzungumzii tu Roho Mtakatifu, tunazungumzia uwezo, udhihirisho wa uwepo wa Roho Mtakatifu mahali. Roho Mtakatifu kama Roho Mtakatifu yuko kila mahali, kila mahali. Lakini udhihirisho wa uwepo wake haujidhihirishi kila mahali. Udhihirisho wa upako wake haujidhihirishi kila mahali, kila wakati. Lakini njia mojawapo inayotumika kwa ajili ya kudhihirisha uwepo wa Mungu kwenye eneo ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka uone kwamba nyakati ni kibebeo. Kama vile ambavyo unaweza kuona vitu vingine vimebeba upako, nyakati zinaweza kubeba. Tuko pamoja? Sema amen kama unanisikiliza. Tuangalie jambo la pili. Tofautisha kati ya nyakati za wote na nyakati zako. Tofautisha kati ya nyakati za wote, yani watu wote, na nyakati zako, na nyakati zako. Tofautisha kati ya nyakati za wote na nyakati zako. Isaya 33 ule mstari wa 6, Isaya 33 mstari wa 6 inasema nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele, na hekima na maarifa, na kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Nyakati zako, sema nyakati zako. Okay, sasa badilisha, sema nyakati zangu. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza, Mhubiri 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningekuuliza saa hii kwa mfano, ni saa ngapi? Ungetizama saa yako alafu ukatizama saa. Tunaweza tukapishana labda sekunde au dakika, inategemea saa yako. Lakini kama ni saa 10 jioni, wale ambao tuko kwenye eneo la saa zinazofanana wote inakuwa saa 10. Hiyo ni saa ya wote. Lakini nyakati za kwako hazihesabiwi kwa staili hiyo. Zinahesabiwa kwa namna ambavyo Mungu amekupangia kwamba kwenye hiyo saa 10, kwenye nyakati yako ni saa ngapi, unatakiwa ufanye kitu gani. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuseme saa hii mimi nafundisha, wewe unafanya nini? Unasikiliza, unaandika, unajifunza. Mwingine ni yuko Natega sikio huku na jicho liko kwenye simu. Unaweza kuwaza ukasema nena kuambia kitu gani? Cheki kile kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 12. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 12 32. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu wanajua nyakati, wanajua nyakati ndani yake kumebeba vitu ambavyo Israeli wanatakiwa kuvifanya wakati ule. Hizo nyakati hazikuwa za kila mtu, zilikuwa za Israeli. Tukizitafuta za kwetu, tutakuta ndani yake vitu tunavyotakiwa kufanya. Inategemea uko nchi gani. Kama unanisikiliza huko Tanzania, tunachotakiwa kukifanya nyakati hizi katika Tanzania. Ukiwa ndani ya Tanzania, uko mkoa upi, unachotakiwa kukifanya kwenye mkoa huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakueleza namna hiyo? Ni kutofautisha ndani yako kati ya nyakati za kila mtu na nyakati za kwako. Biblia inasema nyakati zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zile nyakati ambazo Mungu anakupa ndani yake zimebeba uwepo wake kwa ajili yako, kwa ajili ya kukusaidia kusimamia kila ambacho amekupa kama kusudi lake, kama jambo lake, kama mapenzi yake, uweze kutembea ndani yake. Zimebeba uwepo wake ambao unakuwa ni burudisho kwako katika mazingira ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ukienda kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 ule mstari wa kwanza na wa pili, Kutoka 12 mstari wa kwanza na wa pili, unaona Mungu akizungumza na Musa na Haruni, akiwaambia mwezi, mstari ule wa pili, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kasome Biblia yako. Mahesabu ya miaka hayakusimama kuhesabiwa, kwa sababu maandiko yanatuambia Mungu alimwambia Ibrahim, hawa watoto wako na uzao wako utakaa kwenye nchi ya ugeni, watatumikia mataifa mengine. Kizazi cha nne kitarudi hapa. Kizazi cha nne unaona ni miaka 400. Kwa hiyo Mungu alipoamua kwenda kuwasaidia kuwatoa katika roho ya utumwa, kwenye nyumba ya utumwa, Biblia inaita, wakati anawatoa na damu yake ilipokuwa inatolewa sadaka pale ya Pasaka ya yule kondoo kwa ajili ya kila familia, akawatangazia mwanzo wa mahesabu ya nyakati zao. Kwao ilifutwa ile miaka 400 kwa jinsi ya mahesabu na maisha yao, lakini kwa jinsi ya mahesabu ya kawaida dunia haikuacha kuhesabu nyakati zake, iliendelea kuhesabu nyakati zake. Kwa hiyo sasa Mungu alikuwa ana maana gani alipokuwa anasema sasa ndio mwezi wa mwanzo na wa kwanza kwenu? Alikuwa anazungumza kitu gani? Alikuwa anazungumza kwamba nimeingia kwenye nyakati, nimekuja na nyakati za kwenu ambazo zina uwepo wangu, zina vitu mnavyotakiwa kuishi tofauti na jinsi mlivyokuwa mnaishi. Kwa lugha nyingine, kinachofanya mwanze moja ni kwa sababu ya uwepo wangu ambao umekuja kwenye nyakati ambazo nilikuwa nimezikusudia kwa ajili yenu. Kinachobadilisha ni nyakati zile ambazo Mungu amekupangia kwa ajili yako, anazileta. Unasema Mwakasege unatupeleka wapi? Biblia inasema zipate kuja, inamaanisha hazikuwepo, zipate kuja. Kwa hiyo anapokuja haji tu kuwatoa utumwani, anakuja na nyakati Na ndani ya ile nyakati kuna uwepo wake. Ndio maana unaposoma mtu anapookoka, Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Unazaliwa upya. Unapozaliwa upya katika ulimwengu wa roho, hesabu za miaka yako ya kawaida za kimwili zinaendelea kuhesabiwa vile vile. Hesabu zako za nyakati za kiroho na jinsi Mungu anavyotaka uishi zinahesabiwa tofauti, zinaanza kuhesabiwa moja. Kinachobadilisha ni nini? Ni Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yako kwa namna ambayo ni tofauti na ile miaka mingine. Amekuja kukaa kwenye nyakati zako kwa jinsi ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Usipoelewa hii, unaweza ukatafuta upako kila mahali. Unaweza ukatafuta kwenye nguo za watumishi, unaweza ukatafuta kwenye mikono yao, unaweza ukatafuta kwenye maneno yao, unaweza ukatafuta kwenye maombi yao, lakini si watu wengi sana wanajua kuna upako ambao umebebwa kwenye nyakati, na kwa sababu hiyo wanauacha na hawautumii, hawautambui, hawauelewi. Okay, ngoja tuzungumze habari za wana wa Israeli. Wamekombolewa, wakatoka, wakaanza kusafiri, wakaanza kusafiri, wakafika mahali chakula, chakula bwana, chakula. Wakakumbuka masufuria ya Misri. Si mnakumbuka? Walikumbuka masufuria ya Misri na matikiti. Lazima kulikuwa na matikiti matamu sana. Waliyakumbuka. Na Mungu alipowapa chakula kinaitwa mana, mkate kutoka mbinguni. Biblia inaita chakula cha mashujaa, chakula cha malaika. Hawakufurahi, walikinai. Unasema Mwakasege, unatupeleka wapi? Sikiliza, macho yao yalikuwa kwenye chakula bila kujali wanalishwa na roho ipi. Hamjanisikia ninachosema? Huko wanakong'ang'ania matikiti na nyama inaitwa nyumba ya utumwa. Roho ya utumwa ndio ilikuwa inatawala nyakati zao wakati wanakula matikiti, wakati wanakula nyama. Walijali sana nyama kuliko uhuru wao ambao Mungu amewapa. Kuna roho wa Mungu yuko pamoja nao, kawaletea chakula kutoka mbinguni. Kwa jinsi ya macho ya nje hakionekana kama kimebeba kitu kizuri, lakini ni chakula cha mashujaa, cha kuwafanya wawe mashujaa. Ni chakula cha kutoka mbinguni Mungu aliwaandalia. Swala hapa sio swala la chakula kwanza, swala ni roho ipi inayokulisha chakula. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukaelewa walipokuwa wanakuta mambo yako magumu mbele, wanatamani kurudi Misri, wakati nyakati zao zile zimefunikwa na uwepo wa Bwana. Musa awepo asiwepo, uwepo wa Bwana uko kwenye siku zao. Ndio maana hata Musa alipokufa, Mungu anazungumza na Joshua kwamba kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja na wewe. Niko katika nyakati zenu. Huyu akiondoka, mimi niko hapo hapo, nitakusaidia uende ng'ambo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana nakwambia lazima ujue namna ya kutofautisha nyakati za watu wote na nyakati za kwako. Tunaishi tofauti, na kinachotofautisha kwenye nyakati zako, kwenye siku zako, kumefunikwa na upako upi. Na ndio maana lazima ujifunze kuomba toba mpaka au hadi unaona ule uwepo wa Bwana unafunika katika nyakati zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ngoja nikuonyeshe mifano michache tunapoangalia jambo hili la tatu. Jambo la tatu, jambo la tatu. Jizoeze kuomba toba inayolenga Kuondoa roho isiyo sahihi. Jizoeze kuomba toba inayolenga kuondoa roho isiyo sahihi inayokupangia nyakati, inayokupangia nyakati. Jizoeze kuomba toba inayolenga kuondoa roho isiyo sahihi inayokupangia nyakati ambazo Mungu hakukupangia. Jizoeze kuomba toba inayolenga kuondoa roho isiyo sahihi inayokupangia nyakati ambazo Mungu hakukupangia. Ili Matendo 3:19, Matendo 3:19, Matendo 3:19 inazungumza tena pale. Nataka nisome tena huu mstari. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja, zipate kuja nyakati, zipate kuja nyakati. Kwa hiyo anasema zipate kuja nyakati. Walikuwa wanaishi kwa nyakati zipi? Hizo zinazokuja zinatoka wapi? Sasa utakuwa unaanza kupata jibu baada ya kuzungumza na wewe kwenye ile jambo la pili, unaanza kupata jibu. Kwa sababu wengi sana wanafikiri nyakati walizomo ndizo Mungu alizowapangia, na kwa hiyo hawapambani nazo. Kwa sababu wengi sana wanaishi kwenye nyakati ambazo Mungu hakuzipanga kwa ajili yao. Na maandiko yanasema ukitaka kurudisha zile nyakati ambazo Mungu amekupangia, unahitaji kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa unisikilize. Ili zipate kuja, lazima ziondoke zilizoko. Tuko sawa? Ili zipate kuja hizi nyakati za kiroho za kwako, lazima ziondoke nyakati za kiroho ambazo si za kwako, lakini ulipandikiziwa tu. Nakumbuka ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ili ufalme wa nuru uingie, uwe na uhakika na ufalme wa giza utaondoka saa hiyo hiyo. Kwa hiyo huwezi kuishi kwenye nuru na giza kwa wakati mmoja. Ndio maana unaweza ukawa kwenye kundi au ofisini au nyumbani kwako au kwenye familia au kwenye mtaa, huna shida mpaka siku utakayookoka. Ukishaokoka vita inaanza. Unajiuliza, hawa hawa nilikuwa nakaa nao tu vizuri, ghafla tu wamenikasirikia, nimekosa nini? Unajaribu kutizama ulichofanya, hakuna. Na Roho Mtakatifu anajaribu kila wakati kukukumbusha siku uliyookoka, siku uliyookoka. Connection huna, kwa sababu ukishaokoka nuru inaingia ndani yako. Hiyo nuru inaonekana katika ulimwengu wa roho. Ni nuru. Wewe unakuwa mwana wa nuru, unakuwa na nuru. Mahali popote ambapo nuru ipo, hata kama haiongei, ile kwamba inamulika ni tishio kwa giza. Sasa kwa sababu wanajua ya kwamba wewe hujui ya kwamba ni nuru, wanakutengenezea mizengwe na mazingira ya kukufanya uzile, ukate tamaa, uondoke. Kwa sababu wanachokufukuza sio kwa sababu umefanya kosa, Walichokufukuza ni kwa sababu umefungulia nyakati za nuru kwenye ofisi ambayo ilikuwa na giza. Umefungua nafasi ya haki mahali ambapo hakukuwa na haki. Umefungua nafasi ya uzima mahali ambapo hakukuwa na uzima. Katizame kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakuchukia, watakukasirikia. Ndio maana ukiona umekasirika, fikiri mara mbili, nitakuonyesha kitu kilichoko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko nyakati lazima ujue, lazima ziondoke. Kitengeneze kitu kipya katika ulimwengu wa roho. Mungu anapokuja na hizo nyakati mpya, anakuja na uwepo wake na udhihirisho wa uwepo wake kwenye hizo nyakati. Ijulikane ya kwamba unatembea pamoja na Bwana. Ijulikane ya kwamba hauko peke yako. Ijulikane ya kwamba aliyeziumba mbingu na nchi anakutembeza kwenye hatua mpya. Na ndio maana Biblia inasema hatua za mwenye haki zitaongozwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mfano wa kwanza. Roho ya woga au ya hofu. Roho ya woga au ya hofu. Tusome Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia kitu anachosema. Tutaenda kwenye kitabu cha Warumi baadaye kidogo, lakini angalia anachosema. Maana Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa kama unasumbuliwa na hofu na woga, unajua Mungu hakukupa. Sasa lazima utofautishe kati ya hofu inayokuja lakini ni tahadhari na hofu inayokuja ambayo inakukwamisha na kukufanya mtumwa. Lazima utofautishe. Wakati Mungu anamwambia Nuhu ajenge safina, angeweza kusema nitaomba kwa Mungu gharika isije. Mungu amesema jenga safina, naleta gharika. Hakusema omba ufute gharika. Sasa angalia, alipoanza kujenga safina, si kwa sababu ni mwoga, lakini kwa sababu ya tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, ngoja nijaribu kwa lugha nyingine. Mtu yeyote ambaye anaendesha gari akabeba spare tire, anaogopa nini? Haogopi pancha. Ni tahadhari. Hakuna anayeomba apate pancha njiani. Ni tahadhari. Kwa hiyo Mungu anapokusemesha kwa ajili ya kukupa maandalizi ya mahali unakoelekea, lazima ujue namna ya kusikia kile anachokuambia kwenye siku yako. Anapokuongoza hatua, anajua kitu anachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu watu wanashindwa kutizama na kutofautisha kati ya hofu inayoleta utumwa na tahadhari ya Roho Mtakatifu Kwa sababu umebeba hofu ya Mungu ndani yako, kusikia kila tone la kitu Mungu anachosema na anachomaanisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuende kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8. Warumi 8 mstari wa 15 na wa 16. Warumi 8 15 na 16. Anasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yani Baba. Roho mwenyewe, ule mstari unaofuata wa 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kasome Biblia yako. Inasema hatukupokea roho ya woga. Mungu akutupa. Hatukupokea roho ya utumwa inayoleta hofu. Maana yake palipo na hofu ya staili hiyo pana utumwa. Pana utumwa ndani yake. Maana yake utakuwa unafanya kwa sababu unaogopa. Roho ya hofu na ya woga inatengeneza nidhamu ya woga, haitengenezi uchaji. Uchaji unatengenezwa na hofu ya Mungu, ya uwepo wa Mungu. Heshima ulionayo na Mungu wako inatengeneza uhuru, inatengeneza uhuru ndani yako. Utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni lazima uweze kujua tofauti yake. Kuna watu ambao unawatizama, au nizungumze kwa mfano ulio rahisi. Kwa mfano, Biblia inasema usimnyime mtoto wako viboko, utamuokoa na kuzimu. Ndivyo Biblia inavyosema. Sasa unisikilize, kiboko usipomweleza mtoto kwa nini unamchapa, kinamshupaza bila kumsaidia. Nilifundisha watoto wangu wakiwa wadogo hiyo mistari. Mmoja akarudi toka shule, aliponiona akaanza kulia. Nikamwambia, kote huko hujalia, mbona umefika? Naona umeniona unalia, kuna shida gani? Mwalimu amenichapa viboko. Oh, okay, umekosea nini? Sema ndicho ninacholia, hajaniambia. Halii kiboko, analia kwa sababu hajaambiwa. Nikasema oh, okay. Nikamwambia ukirudi kesho omba kumuona. Labda alikuwa amekasirika, ameshindwa kuongea na wewe, omba kumuona. Alafu muulize nilichokosea ni nini ambacho umenichapa ili nisirudie. Akaenda kesho yake, mwalimu hakutaka kumsikiliza. Akarudi, nikamuuliza, umemuuliza? Akasema hajataka kunisikiliza. Nikamwambia okay, kesho nakuja. Kwa kesho nikaenda shuleni, nikamtafuta huyo mwalimu, nikamwambia, mwalimu, nashukuru sana kutunza watoto wangu hapa na kuwasaidia wakae kwenye nidhamu. Nikamwambia, lakini nimewafundisha kiboko si adhabu kwa sababu mtu amekukasirikia. Kiboko ni adhabu ya kukurudisha, kukusaidia. Kwa hiyo niliwaambia lazima wajue kwa nini wamepigwa viboko, ili wajue wamekosea wapi, wapate msaada. Sasa naambiwa hujasema. Yule mwalimu alishangaa sana. Nikamwambia niambie mimi basi nijue ninamsaidiaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto asipopata kitu cha namna hiyo, kesho akimwona huyo mwalimu anaingia darasani, mtandao wote na network yake yote ya kusikiliza darasa lake inakata.
Anakuwa ameanza kuishi kwenye nyakati zingine kabisa, yuko shule, yuko kwenye nyakati zingine. Ghafla baada ya muda unakuta matokeo yake yanaenda chini. Na kuna mtu anaweza kuweka hiyo connection kwamba kuna roho ya woga iliingia ikamfunga ikamuingiza kwenye utumwa wa namna fulani, ikastopisha maendeleo yake darasani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana lazima ujifunze unaposoma ile Zaburi ya 91, lazima ujifunze kuomba toba kwa Bwana, ili katika nyakati zako zifunikwe na uwepo wa Bwana, zifunikwe na uvuli wa Bwana, ambako ndani yake kuna nyakati. Ukisoma ile Zaburi na mistari 16 kasome, itakusaidia sana kujua maana yake nini kutembea kwenye nyakati ambazo Mungu amekufunika nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ambayo inawatesa watu ambao wakiomba toba kwa Mungu, Mungu akasikia akasamehe, ndani yao hawapokei ule msamaha, na kwa sababu hiyo wanabaki na ule utumwa wa dhambi, si kwa sababu Mungu hajawasamehe. Wanateseka, hawana ujasiri wa kusimama mbele za Bwana kwa sababu hawajakubali ndani yao, bado wanakuwa na hofu, hawamwogopi Mungu kwa sababu ya kitu chote. Kila wanapoenda kwenye uwepo wa Bwana wanaona kama vile Mungu ataamsha tena dhambi ya juzi. Uhuru wa kuabudu una disappear, anakuwa hana ujasiri tena, hana ujasiri tena. Umewahi kuona mtu kama mapepo yanamwangusha mara kwa mara? Kila watu wakianza kuomba, saa ingine anapata hofu, akifikiri mapepo yatalipuka tena. Yasipolipuka utashangaa anavyosema yeye mwenyewe. Anasema nilifikiri yatalipuka, nilifikiri yatalipuka. Kwa nini umefikiria namna hii? Sasa kila mahali nikienda imelipuka pale, imelipuka pale, imelipuka pale. Nikamwambia, kwa nini huamini ya kwamba Mungu ametoa hayo mapepo? Yeye aliyeamini alipoona hayajalipuka, lakini sio wakati anaombewa, na akaishi na ile hofu na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mfano wa pili. Roho ya huzuni. Roho ya huzuni. Twende kitabu cha Isaya 38. Isaya 38 mstari ule wa 15 mpaka wa 17. Roho ya huzuni. Roho ya huzuni. Isaya 38 mstari wa 15 mpaka wa 17. Mwandishi anasema, niseme nini? Yeye amenena nami, na yeye mwenyewe ametenda haya. Nitakwenda pole pole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. E Bwana, kwa mambo hayo watu huishi, na uhai wa roho yangu ukatika hayo yote. Kwa hiyo uniponye na kunihuisha. Tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa sababu umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Biblia inachosema. Huyu alikuwa na uchungu. Uchungu anaeleza na ulikotoka. Alinyang'anywa mazingira yaliyokuwa na amani, Anasema nimekuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu. Kwa kuna mtu kafanya kitu kimemnyang'anya amani ndani yake, badala ya kusamehe kajitengenezea uchungu. Maandiko yanatuambia, anaeleza kilichotokea alipoanza kutembea katika huo uchungu. Ataenda pole pole maishani mwake mote. Kwa nini? Kwa sababu ya uchungu. Kazi ya uchungu ni kukuslow down, kukusimamisha kabisa, au kupunguza spidi ya kutembea kwenye nyakati zako. Kwa hiyo utakuta vitu vinakwama, vinaenda polepole, vinaenda polepole, vinaenda polepole, vinaenda polepole, vina stop. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Isaya 61 mstari ule wa pili na watatu. Isaya 61 mstari ule wa pili na watatu. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekuonyesha hapa kuna roho ambazo zimekutengenezea nyakati unatembea nazo, lakini zimekutengenezea aina ya maisha ambayo Mungu hakukutengenezea. Na kwa sababu hujui ya kwamba zile roho zimekaa wapi, unakemea ukifikiri zimekaa kwako, lakini zimekaa kwenye nyakati yako. Na kinachofanya zikae kwenye maisha ya kwako kwa sababu ya hizo nyakati, hujataka zije nyakati ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili yako. Unanitazama mimi, naona mtu anapiga picha au ni kitu gani anaangalia pale. Sikiliza vizuri, usipige picha wako watu wanaopiga picha hapa. Uwe na utulivu ndani yako. Kwa ukipiga hata ukiwa mbali ninaona. Ukishaona namna hiyo mtu anatoka kwenye kile Mungu anachomsemesha, alafu anaweza akarekodi na asisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tizama uweze kuelewa. Biblia inatuambia huyu kwa sababu ya huzuni alienda polepole, lakini lazima kuwe na mbadala. Lazima kuwe na mbadala. Amekosa amani. Akikosa amani, Mungu akitaka kukupa na kukuondolea hiyo huzuni kwa jinsi ya kudumu, kitu gani anachokufanyia? Ni lazima ajifunue kwako. Yeye ni mfalme wa amani, yeye ni amani. Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sio swala tu la kuombewa amani, ni swala la kuishi na amani, katika amani na mazingira ya amani. Kuna tofauti kubwa sana. Unaweza kusema sina amani, niombee nipate amani. Nitakuombea, lakini sio ya kudumu, kwa sababu hujui na huna mazingira yanayotunza hiyo amani. Miaka kadhaa imepita, alikuja mtu mmoja ofisini mahali nilikokuwa nafanya kazi. Nikaambiwa kuna mgeni wako, kama una nafasi muone. Nikaambia mleteni, akaingia. Alikuwa mdada mmoja, akanisalimia. Nikamwambia nikusikilize, na shida gani? Akasema mwalimu, sina amani, sina amani.
Nikamwambia, unajua kilichokukosesha amani? Akasema ndio. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia boyfriend ameniacha. Nikamwambia kwa hiyo tatizo lako ni nini? Unataka boyfriend ya kurudia au? Akasema hapana, niombee amani, kwa sababu hali nilionayo naweza nikafanya kitu kibaya. Nikamtazama, nikamwambia unataka amani ya kudumu au unataka amani ya muda? Akaniuliza tofauti yake nini? Nikamuuliza umeokoka? Akasema hapana, mimi ni Mkristo mzuri. Nikamwambia mimi sijauliza kama ni Mkristo au sio Mkristo, nauliza umeokoka? Akasema sijaokoka. Nikamwambia okay, unapookoka unampokea Yesu mfalme wa amani, anakaa na wewe ndani. Nikikuombea inakaa na wewe kwa muda. Mazingira yakitokeza kama yale yale, huna mfalme wa amani wa kukusaidia kushughulika na yale mazingira, utaanza kutafuta maombi tena. Kwa hiyo chagua, unataka amani ya muda, unataka ya kudumu? Akasema nataka ya kudumu. Nikamwambia okay, kwa hiyo uko tayari kuokoka? Ndio. Nikamwongoza sala ya toba, nikaomba naye pale, na sikumuona tena. Nikuja kumuona labda baada ya miaka 10, anaendelea na maisha yake, yuko vizuri. Kamuuliza yule kijana alirudi? Akasema hakurudi, lakini nilipata amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ndivyo mema yatakavyokujia. Lakini huyu ndugu kwenye kitabu cha Isaya anazungumza juu ya roho ile ya huzuni kumfanya kwenda pole pole kwenye maisha yake. Okay. Umesoma habari za Yesu akiwa Getsemani kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari ule wa 36 mpaka 46. Alipofika kwenye bustani ya Getsemani na akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa niende nikaombe. Akawachukua watoto watu watatu, Petro na wana wawili wa Zebedayo. Alipofika sehemu alikuwa anataka kuomba, angalia alichosema: roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Alikuwa na maana gani? Huzuni niliyobeba imestopisha kila kitu nilichokuwa nafanya. Alikuwa na mialiko, lazima kuna watu waliokuwa wanamfuata wanahitaji maombi. Ndugu zake labda hawajamuona siku 3 siku 4, wanahitaji kujua yuko wapi. Unaona kabisa hata kile kipindi anachokuwa na fellowship na wanafunzi wake kaweka pembeni, kuombea wagonjwa kaweka pembeni, kuhubiri habari za ufalme kaweka pembeni. Anashughulika na kitu gani? Na huzuni. Kwa sababu huzuni ikishindwa kukupatisha kwenye hatua za pole pole, inaua kabisa hatua zako. Okay, ngoja nijaribu hivi alafu nitarudi kwa Yesu. Kama umewahi kufiwa na mtu wa karibu na ukapata huzuni, utaelewa kitu ninachosema. Kama hujawahi kufiwa, utaelewa. Unaweza ukafiwa watu wakakwambia pole, utapokea, utasema asante, lakini hakuna mtu anayejua umeumia kiasi gani. Ni neema ya Mungu tu inamshika mtu. Ile huzuni inapiga full stop kwa muda maisha ya yule mtu, na wengine wanatamani na wenyewe wangekufa saa hiyo. Nilienda kumpa pole mama mmoja zamani, na nilipokuwa nimeambiwa mume wake anaumwa, na nilikuwa namfahamu.
Na akakimbizwa Nairobi. Kwa nikapigiwa simu Arusha niende Nairobi nikaombe naye. Kwa mazingira ya kawaida nisingekataa, lakini siwezi kwenda mahali Mungu hajasema. Kwa hiyo nikamuuliza Mungu, nimeambiwa huyu mzee anaumwa, yuko Nairobi, hali yake sio nzuri, wanahitaji maombi, unasemaje? Angalia kitu aliniambia, usiende kwa sababu huyu mtu ameomba aondoke aje kwangu, usimzuie. Okay, unamwelezaje mke wake? Nikanyamaza, nikaanza tu kuomba. Baada ya siku 3 nikapigiwa simu, usije, amesema arudishwe nyumbani. Akarudishwa nyumbani kwao. Baada ya wiki 2 akafa. Nikaenda kwenye msiba, tumetoa pole, nimekapata nafasi ya kuongea naye peke yake. Kwa tulipokuwa tunaongea wawili na yule mama, akanitazama usoni, akaniambia, mwanangu, ungekuwepo ungemwambia babako, labda Mungu angemwongezea siku za kuishi. Analia. Nikamwambia, ngoja nikueleze kilichotokea. Akafuta machozi yake. Nikamwambia nilimwomba Mungu nije, akaniambia nisimzuie huyu baba kwa sababu ameomba nimfungulie mlango wa kwenda mbinguni, na Mungu akasema nimemfungulia, usimzuie. Yule mama akasema ni kweli kabisa, hata sisi tukiendelea kumwombea uponyaji, alikuwa anasema msiniombee nipone, niombeeni Mungu anifungulie mlango. Nikamwambia kwa hiyo nilisikia sawa kabisa. Akasema sawa kabisa. Nikamwambia kwa hiyo sio kwamba niliacha kuja, lakini Mungu alinizuia kwa sababu hiyo. Alafu nikamtazama usoni, nikamwambia na wewe unatamani kufa kwa sababu imeingia huzuni ndani yako, huoni kuna maisha tena baada ya huyu mzee kuondoka, huoni maisha. Akasema ni kweli. Nikamwambia usifanye namna hiyo, una watoto, una wajukuu, ngoja tuombe Mungu akuondolee hii huzuni, kwa sababu nilikuwa najua ni huzuni imestopisha maisha yake. Yesu anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Maana yake ni kwamba imestopisha maisha yake. Hajali alichokuwa anafanya, hajali alichokuwa anaendelea nacho, hajali cha watoto, hajali cha wajukuu, hajali cha watu wengine wanaomtegemea. Anachojua tu kwamba kapata huzuni, hastahili na yeye kuendelea kuishi. Ndicho kilichomfanya Yesu akaenda Getsemani, akaacha kuhubiri, akaacha kuombea wagonjwa. Na ndicho ambacho unaweza kukuta mtu hata akifiwa namna hiyo, mtafute baada ya muda namna ya kuanza maisha. Unaweza kukuta inaweza kupita miaka miwili mitatu ndipo anarudi kwenye spidi yake ya mwanzo. Hapa katikati panakuwa pazito kweli kweli. Anapokanyaga anaona vitu haviendi. Anajaribu kwenda ofisini anarudi. Anajaribu kufanya biashara inakataa. Anaenda tu mara moja anarudi. Kila kitu kinanyamaza. Na anakaa pale. Na kama usipopata watu ambao watakuelewa kwamba wanahitaji kukusaidia katika mazingira ya namna hiyo, ili uweze kuvuka kipindi cha huzuni haraka, unaweza kukaa hapo miaka mingi sana na vitu vingine visiamke kabisa. Kitu ambacho unahitaji kujua, moyo wa mtu haukuumbiwa kufiwa. Tuliumbiwa tuishi wote milele. Dhambi ilipoingia ndio ikatuletea shida. Mioyo yetu kuna vitu haikuumbiwa kubeba. Haijaumbiwa kufiwa, haijaumbiwa hasira ya kuchukiwa, haijaumbiwa kusema vibaya. Ndio maana ina hamaki, inaumia. Haikuumbiwa kubeba dhambi, ndio maana roho hiyo inakufa.
Kuna vitu ambavyo Mungu hakutuumbia, na usipopata mtu wa kukusaidia haina maana hutapata huzuni. Lazima uwe na huzuni ambayo ipo kama kibinadamu kabisa, lakini usihuzunike kama vile watu ambao hawana matumaini. Ndivyo Biblia inavyosema. Mwingine anakasirika mpaka anamkasirikia Mungu. Tulikuwa mahali fulani tunasafiri na mtu mmoja na grupu, tumekaa kwenye hoteli ile. Kesho yake tupande ndege kwenda kwenye hiyo nchi tulikuwa tunatakiwa kwenda. Nikiwa chumbani ninaomba asubuhi, Roho Mtakatifu akanisemesha saa hiyo hiyo, muulize fulani amegombana nini na mimi, hataki kuongea na mimi. Nikasema oh. Tulipofika kwenye chai, tunakunywa chai, nikamwambia afadhali nimekuona, Mungu amenisemesha wakati naomba asubuhi. Mmegombana nini na Mungu hutaki kuongea naye? Akaanza kulia saa hiyo hiyo. Nikasema oh, sikutakiwa kumuuliza hapo, nimemharibia chai yake, nimemharibia chai yake. Nikamwacha mpaka atulie. Nikamwambia unaweza kuongea? Akasema eh. Nikamuuliza ni kitu gani kimefanya uache kuomba? Maombi yamekatika, hayapo. Alafu akasema kwa nini Mungu hakumponya kaka yangu akamwacha akafa, na mimi nimeomba na kufunga? Nikamwambia kwa hiyo umemkasirikia Mungu? Akasema kabisa nimekasirika, hutaki hata kuongea naye. Akasema ndio maana nimeacha kuomba. Unaelewa maana yake nini? Mungu kumfuata mtu wa namna hiyo, kwamba unajiingiza kwenye nyakati ambazo kuna roho ya huzuni itakayokuwa inatawala maisha yako, na Mungu anataka kumtoa huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma Biblia ina kitu cha ajabu sana. Biblia inasema tumtazame Yesu, tumtafakari Yesu jinsi alivyostahimili msalaba. Aliustahimili msalaba kwa namna gani? Kasome Biblia yako. Alikaa kwenye maombi. Yalikuwa ni maombi ya namna gani? Ya toba. Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa lugha nyingine, naomba msalaba uniepuke, kwani huna njia nyingine ya kuwasaidia watu mpaka nipite msalabani. Roho inazi, mwili wangu ni dhaifu, unapiga kelele. Biblia inasema mbinguni kulinyamaza mpaka Yesu akasema, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kuniepuka, mapenzi yako yatimizwe. Lakini ukisoma Luka anaeleza kitu kingine cha ajabu sana. Anasema wakati alipokuwa kwenye dhiki, haikuwa dhiki ya mwili, ilikuwa dhiki ya moyo wake. Kitu gani ambacho alikifanya pale? Aliomba mpaka jasho likageuka kuwa damu. Mungu alifanyaje? Akamtia nguvu, akamtia nguvu, akamtia nguvu, akamtia nguvu. Unapopita kwenye huzuni namna hiyo, unapopita kwenye mazingira ambayo Mungu hakukupangia uishi kwa namna hiyo, ni kweli umefiwa. Inawezekana time ya mtu ilikuwa imefika au haikufika, lakini swala ni kwamba wewe uliyebaki unaishi kwenye nyakati za namna gani ndani ya moyo wako. Mungu anakutazama, na anapokutazama namna hiyo, anachotamani katikati roho wake atawale kuhuzunika kwako, atawale kupewa pole kwako, atawale kuzunguka kwako. Anataka awepo pale. Na ndio maana Biblia inasema Yesu kwa kuiona furaha iliyokuwa iko baadaye, alikuwa anaiona wapi? Saa ile aliustahimili msalaba. Anasema na sisi tumtafakari yeye, tusije tukachoka na kuzimia tukakata tamaa. Maana yake ni kwamba unaweza ukakuta umeachishwa kazi Una uchungu ndani yako na huzuni ndani yako kiasi ambacho hata mawazo uliyokuwa nayo ya kutaka kuanzisha biashara yako, shughuli zako mwenyewe, huwezi tena. Unabaki tu kugombana na watu ambao wamekuachisha kazi. Sikiliza, kuna maisha baada ya kazi. Kuna maisha baada ya mtu kufa. Kuna maisha hata kama kuna kitu kimekupa huzuni kiasi gani, kimekupa huzuni kiasi gani, jifunze kuona kwamba kuna siku ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yako. Anajua kwamba utapita katika maisha ya kawaida katika mazingira ya namna hiyo, lakini anakuandaa ndani ya moyo wako ili uweze kupita katika hayo mazingira kwa ushindi, ili katikati ya shida ulio nayo bado uishi katika nyakati za Bwana. Katikati ya kukataliwa kwako uishi katika nyakati za Bwana. Katikati ya huzuni ulio nayo lakini uwe na huzuni ndani ya Bwana. Katikati ya huzuni ya kufiwa uwe na tumaini la kwamba na yeye tutaonana naye tena. Nikazane nisije nikaharibu maisha yangu, nikae pamoja na Bwana na mimi nikae nidumu, ili nitakapoondoka nikutane naye kule. Biblia inasema tufarijiane kwa maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna nyakati Mungu anajua mahali unapopita, lakini ukipita ukiwa unatembea kwenye nyakati za kwake, hata katikati ya mawimbi utapita, hata katikati ya shida utapita, hata wakisema bonde hili lina mauti, Biblia inasema utapita. Hapo wanasema wengine hawapitaji, wewe watakuona ukipita. Kwa nini? Kwa sababu unatembea kwenye nyakati ambazo wao hawajui nguvu unapata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ninaondoka. Anasema, na kwa sababu nimewaambia ninaondoka, hamniulizi naenda wapi. Mmenyamaza, mmejaa huzuni kwa sababu nimewaambia naondoka. Lakini ni heri yenu mimi niondoke. Nisipoondoka yule msaidizi hatakuja kwenu. Wakati wanasikia huzuni kwamba ataondoka, Mungu anawaambia ya kwamba nitaleta Roho Mtakatifu akae pamoja na nyinyi ili aondoe swala la upweke, aondoe swala la huzuni, atasimama pamoja na nyie. Mungu anashughulika na hali yoyote ile ya huzuni kwa kukuletea Roho Mtakatifu, na uwepo wake unadhihirika mahali ulipo, mahali ulipo kwenye nyakati za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unapoomba unaona huzuni haiondoke, haiondoke. Ingia kwenye toba, ingia kwenye toba, ingia kwenye toba. Unasema sasa unatubu kitu gani? Unatubu kilichofungua mlango wa huzuni. Kilichofungua mlango wa huzuni ni kitu gani? Unatubu mpaka haya huzuni iondoke. Unatubu mpaka huzuni iondoke. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hata kama umebeba roho nzito, unatubu mpaka unasikia roho wa Bwana ameivamia katika nyakati ulizo nazo, alafu ghafla unasikia ndani yako furaha ya Bwana. Na watu wengine unaweza, ndio maana unawakuta saa nyingine katikati ya shughuli za shida mbalimbali, unakuta akitabasamu. Unajiuliza anatabasamu kwa ajili ya nini? Mazingira anayopitia alitakiwa awe analia, lakini anatabasamu. Wanashangaa kwa nini unatabasamu. Si kwa sababu unafurahia kilichotokea, lakini kwa sababu unamjua uliyemwamini.
Bwana uko pamoja na wewe katika kila anapokupita.